Anti-gender-based violence crusaders are formulating laws to help curb gender-based violence in Tana River County. This initiative follows the realization that archaic cultural practices among local communities are contributing to the prevalence of GBV cases in the area. According to an officer from the Education, Gender and Social Services in the county government of Tana River, Millicent Akinyi, female genital mutilation is rampant among 5 ethnic communities in the region and has significantly contributed to GBV cases.
We are here today to work on the zero draft of the SGBV policy, which is a starting point towards the development of the SGB, Tana River County SGBV policy and bill. In Tana River, the Ministry of Health data has shown that there has been more than 1,000 cases of teen mothers. The prevalence of FGM, the rates are still higher than the national rates. There has been cases of children being denied education, cases of defilement, cases of teenage early marriages, and other cases which show the rates of SGBV being very high in Tana River County.
Muhimu sana tuwe na hii sera ili ipate kusaidia jamii kwa sababu ya hali ya zile cases ambazo tuko nazo kule na zile jamii vile inazoathirika kwa masuala mambo ya SGBV.
Tuko na washikadau wengine ambao sasa wameona hii safari inatuhusu sote, wamejitokeza na kuweza kutembea pamoja nasi, stakeholders na wengine wenzetu ambao wako katika Gender Technical Working Group, ambapo kila mtu ako na stake, wote ambao wako na stake katika hii policy. Nafurahia kusema kwamba wamejiunga nasi.
We are going to work closely with the relevant county departments, with the relevant national government departments to ensure that we come up with a very clear legal framework to ensure that we end some of these issues which affect the well-being of children.
Residents of Nyahururu town in Laikipia County have called on the county government of Laikipia to enhance efficient emergency response systems. They noted that cases of fire outbreaks in many areas often leave residents, especially victims, in agony due to either delayed responses or lack of adequate emergency preparedness. The residents spoke at Maina Village while donating assorted support materials to victims of a fire incident that broke out Sunday, leaving 2 toddlers dead and 6 houses reduced to ashes.
Imenirudisha nyuma kabisa. Juu nikiona nyuma kwenye nimetoka, nilianza pabaya, lakini kwenye nilikuwa nimefika nilikuwa najua naenda step by step.
Kama si hao vijana walijitolea hivyo na bidii yao, hatungekuwa hivi vile tunaongea saa hii, sivyo tungekuwa tunaongelelea, tungekuwa tunaongea mambo mengine mengi.
Vizuri serikali ya kaunti ilete gari ya kuzima moto juu hapa Maina pale kwa chief ni karibu, wanaweza kuja waweke hapo gari watuletee maji, kama ni kujaza maji, kama maji imeisha inaenda inawekewa hapo, inakuja inazima moto.
It's a very unfortunate ati kumekuwa na moto, kuna watoto wawili wamechomeka wameisha. It's very unfortunate. Naweza omba mtu anaweza kuwa na usaidizi wowote na serikali na wakubwa na waheshimiwa wote wamechaguliwa na hawa watu wakuje waangalie na waangalie pia waweze kuangalia hizi nyumba juu hizi nyumba ukiangalia ni zile za kitambo sana.
Pastoral communities living in Laikipia North have been urged to embrace education as a way of helping them to shun traditional practices of cattle rustling, FGM and early marriages. Speaking in Kurum area while commissioning a laboratory for Kurum Secondary School, Laikipia North MP Sarah Korere noted that illiteracy is a major contributor to the practices that have been held for so long by these communities. She said that failure to have formal education has resulted to further marginalization of these communities, especially in the job market.
Wengi wetu sana sana haswa Laikipia North hatukuwa tunajua shule ni nini, lakini tangu Mheshimiwa Sarah akuja hapa amefungua mashule mingi sana, na sisi watu wa Laikipia North tumesoma sasa, si wakati ule ingine.
Sisi tunaajiriwa tu kama wachungaji wa ng'ombe.